Naona unajipumzisha katika park kidogo, na nimesema kidogo na mimi pia nikusalimie, kwa maana salamu si hatia, si ni kweli?
Naam.
Ndio, mimi kwa majina naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Steven.
Steven. Steven, mimi Muislamu na nimekuja tu kwa lengo ambalo kwamba limefanya mimi kuja hapa ni kukaribisha wewe na mwenzako na wengine katika Uislamu. Maana pengine hujafahamu Uislamu ama umefahamu Uislamu zaidi kinyume na vile pengine mimi nafahamu. Ndio mimi nikasema leo nichukue nafasi yangu kama dakika 5 6 nizungumze na Steven kidogo, nimwalike katika Uislamu. Unasemaje bwana Steven?
Sitakubali.
Utakubali? Kwa nini uweze kukubali bwana Steven? Hebu acha tulia tu, tulia, usiwe na wasiwasi Steven.
Hapana. No, no, no. Sitaki hizo.
Sasa bwana Steven,
Sitaki tu maswali mingi ya dini. Sitaki.
wakiwacha msalimie dada basi. Dada, hujambo? Usiwe na wasiwasi, ni katika hali tu ya kuzungumza, hakuna chochote kitakutendekia. Mimi naitwa Abubakar, naitwa nani?
Lydia.
Lydia. Basi dada Lydia, mimi ni Muislamu. Wewe dini gani? Mkristo?
Mkristo.
Unashiriki na kanisa gani dada Lydia?
PCA.
PCEA. Kwa PCEA ni kwa ufupi, je, kwa urefu unaweza kuwa?
Presbyterian Churches of East Africa.
Okay, asante sana. Basi nafurahi kukutana na wewe kwa siku ya leo, na lengo ambalo kama limetuanisha ni lengo la imani. Mimi ni Muislamu na katika pengine imani yangu ya Uislamu watu wengi hawaifahamu katika njia nzuri. Wengine wanapomuona Muislamu, kama kuna wakati kulikuwa na matukio fulani fulani hapa Kenya, watu wakiona Muislamu wanasema huyu mara ni Alshababu, mara huyu ni fulani. Lakini leo wewe unafahamu vipi Uislamu?
Ni religion tu kama zingine.
Orejeo kama zingine. Sasa na wewe unasemaje? Mimi nikikualika unaweza kubali tushirikiane pamoja? Naam. Okay, je, ungeweza kuwa na swali yote pengine kuhusu Uislamu?
Mm.
Okay. Okay, mimi ningependa kuwa na swali fupi tu. Je, katika umesema wewe ni PCA, umesema ni PCA.
PCEA.
Je, katika PCA unaamini Mungu? Mungu wangapi?
Moja.
Mungu mmoja. Okay. Hata sisi katika Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja. Lakini mimi nimewahi kusikia katika Ukristo, baadhi ya Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kweli ama si kweli? Okay. Na pengine kuna mahali popote katika Biblia pengine Mariamu ashawahi kuambia watu pengine ama kumwambia Yesu babako ni Mungu?
Tuko nayo perfume ya nywele mahali hapa, tunakuuzia kwa bei nafuu. Karibia karibia customer, uweze kupata
Hakuwahi mwambia.
Eh?
hii perfume kwa bei nafuu. Yaani unapata kichwa yako inanukia vizuri.
Aliwahi mwambia kweli?
Okay. Sasa mimi kidogo nimetembea na Biblia hapa na Qur'an kidogo, na kuna kifungu moja mimi napenda kusoma katika Mathayo 21 mstari wake ni wa 10. Kidogo napenda kusome maandiko mawili alafu nikuache tu na amani ya Mungu. Maana nimeona roho yako safi na ukiona mtu anakubali kuzungumza, unaona wanaume wenyewe wanaogopa, wanasema wanaogopa. Kwa hivyo ni 21 mstari wa 10 kitabu cha Mathayo. Nasema hivi: hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ulitaharuki, watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule Yesu, ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Je, hawa watu waliomwona Yesu wakasema ni nabii, je, unaweza kuwa alikosea ama wako sawa?
Wako sawa.
Wako sawa. Kwa hivyo Yesu ni nabii.
Mm.
Okay, nani kamtuma?
Yeye alitumwa na Mungu akuja tuokoe sote.
Okay, alitumwa na Mungu. Huyo anayetumwa na Mungu anakuwa mwana wa Mungu ama anakuwa mtume wa Mungu?
Mm.
Na Mungu hapo kwanza ni kweli. Jambo ambalo kama pengine ningependa kuongezea kidogo. Yesu alitumwa, ni kweli. Katika kutumwa kwa Yesu, alitumwa kwa jamii yote ama alitumwa kwa sehemu fulani tu?
Alitumwa kwa jamii yote.
Kwa jamii yote. Kwa mfano, fungu gani inaweza kunithibitisha pengine mimi nipate uhakika hata mimi naye? Kwa maana kuna baadhi ya vifungu nimezisoma katika Biblia, naona anasema Yesu mwenyewe anasema nimetumwa Israeli.
Kuna hiki kifungu cha John 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ni kweli?
Kila mwaminio.
Kila mwamini. Mimi niliposoma fungu hili la John 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, sikuona jina lolote la kumaanisha la kuonyesha kwamba ni Yesu. Kama kuna pale, hebu nifungue pengine nisome John 3:16. John 3:16.
3:16. John 3:16. Yohana 3 mstari wake na 16 nasema hivi, 3:16. Ilikuwa 3:16 eh? 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, ndio hiyo.
Mm.
Okay. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezaye naye. Sauti ikatoka wapi? Mbinguni. Sasa mimi naona hapa katika andiko imefafanua naye Yesu alipokuja kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka. Kama unavyojua Mungu ni roho, na hapo tunaona Yesu alipokuja kubatizwa Mungu anashuka, ambaye kwamba Roho wa Mungu anashuka juu ya Yesu, sawa eh?
Mm.
Kwa hivyo tayari Mungu ashashuka, ametoka mbinguni, yuko ameshuka juu ya Yesu, ndio kwa mfano wa njiwa.
Mm.
Sauti katoka wapi? Sasa wakati Mungu tayari ashashuka, sauti hii ni ya nani? Na Yesu nani ashashuka tayari? Mungu tayari ameshuka. Kwa mfano hii ndio sauti, yani Mungu ameshuka kama hua akashuka juu ya Yesu. Baada ya kushuka juu ya Yesu, sauti ikafuatilia ikisema, si haikusema yule yule, amesema huyu, ambapo sauti kutoka mbinguni kuna yule anayeteremka. Sijui kama hapo mimi understand. Kuna yule anayeteremka ambaye kwamba inasemekana huyu, si yule, huyu. Unaona?
Okay. Kwa Christianity kunakuanga na three trinities: God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Ndio.
Na alisema the Holy Spirit ndio ili descend in form of a dove.
Okay. Kwa hivyo kulikuwa na utatu mtakatifu. Katika utatu, hebu kuna kitabu moja hapa. Sasa kwa hivyo na imani ya kwamba na mamake Yesu anaitwaje?
Mary,
Mary, Mariamu. Na babake?
Joseph.
Ala, sasa kwa hivyo ni watoto wa Mary na Joseph.
Mm.
Sasa mtu anaweza kuwa na baba wawili.
Yeye ni spiritual father, kuna Mungu.
Naam. Sasa 5:37 Yohana, hebu nisome kidogo andiko hili, sijasoma muda mrefu. Basi leo tumekutana na dadangu ambaye kwamba roho yake safi na amekubali tuzungumze mambo mawili matatu, swala la uungu ambapo kwamba amenithibitishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kupitia andiko la 3:16, Mathayo 3:16, ambapo kwamba Yesu baada ya kubatizwa kutoka majini, na baada ya kutoka majini Roho wa Mungu kashuka kama hua na sauti katoka juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendezo wangu. Lakini sauti hiyo anasema ni ya Mungu. Je, hebu tuangalie kama sauti hiyo ni ya Mungu kweli ama vipi? Hapa Yesu anazungumza, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Unaona, sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote. Huyu ni Yesu anasema sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote, lakini Mathayo amesema sauti ya Mungu ifanyaje? Imesikika. Yohana anasema sauti ya Mungu haikusikika wakati wowote. Kwa hivyo ndio ningependa kujua kwamba unajua hapo mwanzo umeniambia Yesu ni mwana wa Mungu, mimi nikajua baba ya Yesu ni Mungu, lakini pili nilipokuuliza kuhusu Yesu, nilipokuuliza kuhusu mama ya Yesu kaniambia Mariamu, baba ya Yesu kaniambia Josefu. Sasa sikuelewa zaidi hapo, je, ni Josefu ama ni Mungu?
Okay.
Mhm.
Kuna huyo spiritual father who is God.
Ndio.
Ndio maana hata kwa Apostles' Creed tunaanzanga na "Our Father who art in heaven." Sisi wote tunamwamini kama "Our Father who art in heaven."
Ndio. Lakini si baba mzazi.
Ah,
Okay. Ni baba katika imani ama ni katika, kwa maana nilipokuuliza kuniambia Josefu ni babake Yusufu, niambia Yusufu ndio babake Yesu, bali uniambia Mungu. Lakini kwa kweli imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni imani ambayo kwamba imekita ndani upande wa Kristo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini ninavyojua mimi, wewe unavyojua Mungu ni muumbaji ama mzazi?
muumbaji.
Muumbaji. Asante sana. Kwa hivyo utakaposikia Mungu amezaa, Itakuwa jambo la kawaida.
Alituma the Holy Spirit.
Alituma the Holy Spirit. Ndio hata Qur'an ushawahi kuona Qur'an tangu ulipozaliwa kidogo? Eh? Umesomea wapi?
Sijasoma lakini.
Okay. Hii ni Qur'ani, na Qur'ani kawaida inaanza katika mkono wa kushoto kwenda kulia. Unaona eh? Hata Kigiriki pia inaanza kushoto kwenda kulia. Kwa hivyo tatu Qur'an tatu kumbukeni waliposema hapa 45. Unaona? Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Unaona? Je, iko aya hiyo Qur'an ilivyozungumza, imezungumza kweli ama iko nje kando kidogo?
Nazungumza.
Ehe, kwamba kumbukeni aliposema malaika, huyu malaika Gabrieli ama Angel Jibril, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mwanamume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu. Yaani kumaanisha kwamba Mungu alimpelekea Mariamu neno. Mariamu alimzaa Yesu kupitia yani, Mariamu alimzaa Yesu kupitia neno. Yaani tunasema kwa Kiarabu Mwenyezi Mungu ni kun fayakun, yani kuwa na likawa. Yani Mungu akitaka kwa mfano kwenye miti hii itokezee binadamu, hana haja kuchukua misumari na nyundo na kugonga gonga, atasema tu kuwa na ikawa. Ni kweli ama si kweli? Unaona, sasa hii ndio kidogo ndio kutokana na imani yetu ya Kiislamu tunaamini ya kwamba Mungu alimuumba Yesu na tunazidi kuendelea hapa naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake. Na hata kuna wakati Yesu akiwa miaka 12 alipatikana kwenye hekalu, si ni kweli? Nazungumza na watu mambo ya dini, lakini katika miujiza mikubwa katika Qur'ani Yesu alizungumza na watu akiwa na siku moja, amezaliwa leo tu na akazungumza leo leo. Hiyo miujiza kuna katika Biblia, si ni kweli? Na ndio unapata kwamba ni nini, Biblia yenyewe inasema kwamba kuna mambo mengi na miujiza mengi aliyofanya Yesu, lakini haikuweza kuandikwa kwenye kitabu hiki. Sijui mnafahamu. Kwa hiyo unapata kwamba na Mwenyezi Mungu anasema na atamfanya kuwa ni atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, kuambia nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni Yesu, alikuwa anatengeneza matope, alafu kisha anapuliza anakuwa ndege yule mnataka nyoni, anaanza kama ule ndege anarukaruka. Hiyo ni miujiza ambayo kwamba katika Qur'ani iko. Unaona? Kwa hivyo sijui kama kuna swali yote sasa ya kutuuliza sisi Waislamu, pengine nimeingia tu kukuuliza maswali na wewe hujauliza swali yote.
Oh, yangu ni kuna difference gani kati ya Uislamu na Ukristo?
Okay. Sasa difference hapa kwamba iko katika Uislamu na Ukristo ni kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba ilikuwepo tangu awali. Na Nuhu alikuwa Muislamu. Unaona, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu. Sasa Ukristo umekuja ukaanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Baada ya Yesu kupaa mbinguni akajitokeza ama akatokea mtu anaitwa Sauli ama Paulo, akaanzisha Ukristo kule Antioch. Ukisoma Matendo 11:25 hadi 26. Soma hapa. Alafu nikuonyeshe tofauti mbili tatu, alafu nikupe nafasi yako uendelee kupumzika kidogo, kwa maana nafasi yako umetoa na sisi pia tumefurahia. 11:25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona alimleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Unaona, wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo Antiokia ndio wanafunzi waliitwa Wakristo. Na ule mwanzilishi wa Ukristo ambaye kwamba ni Paulo anazidi kuzungumza katika Wakorintho wa kwanza, naona kama Wakorintho wa kwanza 4:14 inasema hivi: siandiki haya ili kuwatahadharisha, bali kuonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Huyo ni Paulo. Anasema yeye ndo aliwazaa nyinyi katika njia ya Injili. Unaona, wakati huo Yesu yuko mbinguni amepaa miaka 14. Umeelewa? Kwa hivyo ndio tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni kwamba Waislamu wanaabudu Mungu mmoja, Wakristo wanaabudu Mungu katika utatu.
God the Father, the Son and the Holy Spirit, kama vile ulivyoniambia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Na ukiwauliza nakwambia yote ni kitu kimoja. Unaona? Lakini ukimuuliza, je, hii kama ni kitu kimoja inaweza kuachana? Holy Spirit, the Son and the Father wanaweza kuachana? Nakwambia hawezi kuachana. Si ni kweli? Lakini hebu tukumbuke Yesu alipokuwa katika imani ya Kikristo, Yesu alikuwa msalabani. Yesu alipokuwa msalabani kule alikuwa akilia akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umefanyaje? Umeniacha. Sasa kwa nini aseme Mungu amemwacha na ni kitu kimoja? Unaona? Kwa hivyo ukisema ni kitu kimoja na huyu analia Eloi Eloi lama sabakitani, analia amewachwa. Ushanifahamu? Kwa hivyo tofauti ambayo kwamba ipo, Waislamu wanaingia katika msikiti, Wakristo wanaingia kanisani, na Waislamu wanapoingia katika sehemu ya ibada kama msikiti, wao huvua viatu. Okay. Basi Nyambura uhoro waku yeni mweshene nako
Mwega biũ. Ndone Gasura.
Gashura. Okay. Sasa na wewe nakukaribisha na mimi pia, wewe na wewe Muislamu. Unasemaje?
Unajua sasa ndio nimeingia.
Okay.
So hata sijafuatilia. Nimesema ni salamu na pia nasalimia Waislamu sababu tunawapenda.
Okay.
Mimi ni Mkristo na ninapenda kuwa Mkristo na ninaonaga Waislamu ninawapenda na nawaombeanga.
Ndio.
Sababu kuamini ni kuamini Mungu tu. Hakuna kuamini kitu ingine. So nimeshukuru sana.
Okay. Asante. Basi dadangu, karibu sana. Leo tuko kwenye hali ya pita pita, tembea tembea, na katika hali ya kutembea tunakutana kila mtu, tunajadiliana, tunafundishana, unaona, tunabadilishana mawazo, tunajadiliana hali. Unajua pesa zingine unakuwa umeboeka sana, pengine mawazo mengi, unanipata? Sasa na mimi naye nasema hivi, unaamini kati ya Biblia na Qur'an, unaamini kitabu gani?
Okay, nimeamini Biblia sana sana kwa sababu in my life nimesoma Bible hata kama sijasoma yote, mi huwa nasema sijasoma yote, lakini the most part zenye nimesoma nimeona zikiwork ndani ya maisha yangu.
Unaamini Biblia? Okay.
Mi kama kitabu cha Korani useme sijai kama close. Unajua saa kudanganya tunasemanga ni mbaya, lakini najua watu wanasoma Korani.
Okay. Okay, sasa Qur'an ndio hii hapa. Qur'an ndio hii. Ushawahi kuona unaona? Qur'ani takatifu. Qur'ani takatifu. Hii ni tafsiri ya Qur'ani ambayo kwamba imeandikwa, imetafsiriwa na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Na Qur'ani kuna jambo moja ambalo kwamba Qur'ani imenifurahisha, inasema kwamba Qur'ani 2:213, Qur'ani 2:200, Qur'ani 2:213 inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Haki alikuja nayo Nabii Adam. Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakaitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wanaotoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Yaani watu wote walikuwa na dini moja ya haki.
Moja.
Ukisoma kitabu cha Waefeso 4:4 inasema dini, imani, Mungu.
Moja. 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 Roho.
Shanipata? Na manabii walitabiri katika habari za wakati huu wa sasa. Na ukisoma kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 9, ningependa tuweze kusoma andiko hili ili na wewe Zakaria 14:9. Mungu ni mwema, ametujalia ikapatikana haraka. 9. Nasema hivi: naye Bwana atakuwa mmoja juu ya nchi yote. Atakuwa ngapi?
Moja.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Unaona?
Yeah, nimeona hapo.
Unaona? Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba. Araba ni sehemu ya Uarabuni. Unaona? Waarabu, unapata Waislamu wote dunia nzima wanaongea lugha moja, lugha ya Kiarabu. Ushanipata? Katika hiyo hali ya kuongea lugha moja katika nini? Wanaongea lugha moja katika hali ya Kiarabu, wanaongea lugha moja katika lugha moja ya Kiarabu. Ushanipata?
Nimekupata.
Sasa nchi Mungu atakuwa ngapi?
Moja.
Na ndiposa Waislamu utapata ya kwamba wao wakati Waislamu wanaabudu kwa lugha ngapi?
Moja.
Ima ni Mkalenjini, ima ni Mjaluo, ima ni Mkamba, ima ni Mkisii, wote wanaongea kwa lugha ngapi?
Moja.
Kwa lugha moja. Ndio unaona nchi yote Mungu anasema itageuzwa kuwa kama Arabuni, Araba.
Wakati Mungu atakuwa ni wangapi? Ndio unaona mimi Mkalenjini, lakini namuita Mungu Allah. Unaona bana? Mkikuyu anamuita Mungu Allah. Msomali anamuita Mungu Allah. Ushanipata? Kwa hivyo hii ndio imani ambayo kwamba nimekuja kukuitia kwamba Mungu ni Allah na Allah ndio Mungu, na hii ndio imani ambayo kwamba mimi nimekuja kuita na kitabu kimeelezea. Wakati huo sasa itakuwa mmoja. Alafu pia vile vile Ufunuo, Mungu Yesu anamwambia yule mama Mkananayo ama mama mzee, anamwambia katika Mathayo 4:23 43, Mathayo 4:43, nasema hajafika.
Umesema? Ni Mathayo ama ni
Ngoja kidogo. Mathayo 23:43, 23:43, 43. Oh. Kuzaa matunda yake. Kwa hivyo taifa lingine ambapo kwamba itaweza kuzaa matunda yake, ndio maandiko yanasema ya kwamba nalo nchi yani ufalme wa Mungu utaondolewa Israeli, na itapewa taifa lingine. Sasa niliposoma soma katika baadhi ya maandiko nikapata Mungu anasema ufunuo juu ya Arabuni. Yaani Mungu anafunua ama analeta mtume kutoka Arabuni. Je, huyu mtume ambaye kwamba anatoka Arabuni ama ataletwa kutoka Arabuni, je, unamfahamu?
Unaniuliza swali? Si umeniambia ni alama?
Nasema mtume alitoka Arabuni, unaweza kumjua?
Hapana.
Muhammad ametoka Arabuni. Unamjua Muhammad?
Sasa ukiniambia hivyo na kama ametoka huko unajua sasa mimi sijui.
Sasa tunakufundisha, ndio tunafundishana.
Na sawa sawa basi umeelewa.
Umeelewa? Sasa na mimi ndio nikasema kwamba dadangu, mimi ningependa tuwe pamoja na wewe katika Uislamu na nakukaribisha sana.
Okay. Sasa mimi nashukuru, mimi nakuanga hapa. So unajua watu wananiona, wananijua.
Okay.
So wanawahubiria hapa na ninajua ni siku njema.
Kata kata kata.
Tunasemaga ni siku njema. Unamwambia kata. Oh. So ninakuanga hapa, huwa nawahubiria, huwa nawaombea.
Ndio.
Na one thing ambayo inanifurahisha anga ndio nasemaga mimi sipigagi Muislamu. Juu tunaambiwa kama tunaamini Mungu mmoja, simesema hivyo, Bible inasema ni Mungu mmoja.
Ndio.
Kama ni Mungu mmoja inakujaje inajigawanyisha kwa hewa kama if we believe in one God, kwa sababu tunaambia Mungu ni roho, na kama yeye ni Mungu na ni roho, kwa nini tupigane?
Hakuna kupigana. Najua katika swala la imani, ndio nikasema kitabu cha Efeso 4, kitabu cha Biblia inasema imani lazima iwe, na ukipata kama imani ni moja, mbona tuwe na imani nyingi na wakati Mungu anataka tuwe na imani moja?
Iwe moja, hakuna imani. So kenye nasemanga ni imani zetu huwa zinajaribiwa, sijui kama unajua hivyo.
Okay.
Then imani zetu hazikuwa kiwango kimoja. Tuseme kama wewe umekuwa katika Uislamu, so your faith is great in hiyo Islamic.
Ndio. Islam ndio.
So na mimi nimekuzwa kwa Ukristo, so my faith inaweza kuwa kubwa katika Ukristo, lakini haziletagi tofauti, kwa sababu ile roho inakuinua usaidie, pengine ujisaidie, usaidie familia yako, usaidie wengine.
Ukristo. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wanaamini kuna kile wanaamini. Na jambo moja mama, maandiko inasema kwamba siku ile Musa alikuwa anaenda kuabudu, ndio watu walikuwa nagojea, kwa sababu walikuwa wanajua Musa na Mungu ana vile anaenda kuabudu. So wakikosa Mungu walikuwa wanafanya aje? Walikuwa wanatengeneza miungu mingine, kwa sababu ndani yao kuna hiyo shauku ya kuinama kwa Mungu. So na sisi tunasema tuna Muislamu lazima atafute Muislamu mwingine, Mkristo lazima atafute Mkristo mwingine, kwa sababu hiyo imani inatakanga lazima ikuzwe. Na wewe pengine unaamini ndio nakuwa na Mungu mkubwa.
Kweli. Okay.
So huwa ninaamini yako ndio huwa si fight na huwa naombea na waombe.
Okay. Asante sana, asante sana dadangu. Natumai kesho nakuwa katika paki hii na kutafuta kama unakuwa ukihubiri hapa tuweze kuzungumza mengi. Leo ilikuwa tu ni salamu salamu kidogo, na kuna mzee amengoja hapo kwa muda mrefu pia, akipenda naye zungumze naye mambo mawili.
Okay. Okay.
Kwa hivyo asante sana, ubarikiwe. Umesema unaitwa nani dadangu?
Okay. Mimi naitwa Nyambura ama Lois.
Nyambura Lois.
Na tu kwa sababu tuna watu Waislamu Mombasa.
Ehe.
So I don't fight them. Nikiwa fight na fight my own brothers and my sisters.
Asante, asante sana.
So na pengine Muislamu ndio atanisaidia.
Baadaye mimi sijui, na pengine ndiye atalea watoto wangu, mimi sijui.
Ni kweli.
So kwa nini niipigie kile ambacho kitakuwa msaada kwangu?
Asante sana.
So I'm here to sponsor, I'm here to raise, I am here to encourage, I'm here to lift. Na hata mimi nikiona Muislamu akipitia tu kwa barabara, si ninajua mambo yetu ya kama Wakenya kama wote, kwa sababu wengine wanatoka Uarabuni. Kwa nini wapige?
Kweli.
Na kama ndio wanaleta mafuta, utatoa wapi mafuta? Ikuwe bei gani? So barikiwe sana.
Asante. Kuna kamera yangu hapo, kuna nini hapa?
Haya, umenipea.
Asante sana.
Umenipea tena nao.
Asante sana. Usiende nao home. Basi tukizidi kuendelea na kipindi chetu cha Dawa Mitaani, kuna mzee amesubiri kwa muda mrefu hapa na angependa kuzungumza na mimi mambo mawili matatu. Ndiyo mzee, ujambo?
Si jambo.
Ndio.
Amani nayo iwe nawe.
Iwe nawe pia, ubarikiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Sheikh Abubakar ama Ustadh Abubakar.
Ndio.
Je, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kamau John.
Kamau wahoro waku?
Timuru.
Enedhayo.
Nidhayo wa Ngai.
Gutire na oru.
Peace.
Nĩ ũndũ wa Ngai.
Konja. University wa Ngai.
Okay. Sasa Bwana Kamau, wewe ni mwana imani au ni una imani gani?
Okay, well, me, I can actually say that I'm a believer. Like our father of faith, Abraham, Isaac, and Jacob.
Abraham.
Now, see, I'm not a church goer, but I'm a believer. Because I know unto those who truly believes, the inheritance will always be a home built on amazing grace.
Okay, ulisema unaitwa nani mzee? Nikumbushe.
Kamau John.
Kamau John. Sasa Bwana John, nakuona kweli wewe ni believer, na katika hali kama hii ningependa tuzungumze ili katika mtandao wetu wa YouTube mara nyingi napenda kutumia lugha hii ya Kiswahili, na katika hali kama hii ni kwamba tunajaribu kujadiliana na kuzungumza mambo mawili. Katika hali kama hii ningependa tuweze kuzungumza na kujadiliana mambo mawili matatu. Je, wewe ni believer, una believe katika imani gani?
Naamini kama vile muumba ni mmoja ambaye alituumba sisi, na kwamba vitu vyote ambazo tunaziona kwa macho ambazo ni bayana na ambazo hatuzioni, yeye ndio muumba wa kila kitu.
Na tunajua imani zipo nyingi, imani zipo nyingi. Kuna Uislamu, kuna Ukristo, kuna Hindu, kuna Baniani, kuna madhehebu mengi tu ya Ukristo, kuna madhehebu mengi tu yani katika dunia. Je,
Those are segregation of beliefs, but imani ni moja, kuwa kama vile aliumba mbingu na nchi, yeye tu ndio ambaye anafaa kuabudiwa, Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Yeye Mwenyezi Mungu. Ndio. Sasa unamwabudu katika nyumba gani? Msikiti ama kanisa ama sehemu gani ya ibada?
Nimekueleza, for one thing, I'm not a church goer. Kama vile pia sihudhurie msikiti, lakini naamini moyo wangu, in my heart ndio nyumba yake.
Okay. Sasa kidogo Bwana Kamau, je, unaamini Mungu alituma mitume?
Mitume aliwatuma.
Okay. Sasa kama Mwenyezi Mungu alituma mitume, je, katika hizi vitabu nimezibeba hapa, kuna Biblia, kuna Qur'ani. Wewe katika gani sana unaamini nayo katika vitabu hivi?
Kama Biblia, mimi msomi sana wa Biblia.
Biblia. Sasa kama wewe ni msomi wa Biblia, kidogo ningependa tuweze kunini, kuna kitabu hapa inaitwa Nyakati, kwamba unaona Nyakati wa pili, na nitasoma 20:20. Nafurahi kwa kutoa nafasi zenu na singependa kurefusha zaidi, kwa maana kuna sehemu pia tunakimbia kidogo. 20:20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tokeo. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo kuna mafanikio katika kuamini manabii.
Manabii.
Sasa je, wewe unaamini manabii?
Naamini.
Asante, ubarikiwe.
Kama Musa alikuwa nabii,
Ehe, Yesu naye alikuwa
Yesu alikuwa nabii. Ye kasema mimi nimekuja kuleta habari ambaye aliyenituma.
Ndio.
Naamini manabii ni wengi. Kama vile katika each and every believer in each and every religion kuna nabii ambao watu walitumiwa.
Ndio. Okay, sasa tunaambiwa tuamini manabii. Tuamini manabii. Je, unamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the last prophet?
Okay, well, mimi sijakatana na Nabii Muhammad, lakini there's one thing for we to go to it, Ingefaa kama kwanza tungeanza kama kusudi ya Mwenyezi Mungu akiumba watu aliwaumba wapi, na kusudi ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ilikuwa gani?
Kusudi ya Ehe.
Kama vile mimi nimesoma katika Biblia, kusudi ya Mungu alituumba ili tuwe tukimwabudu,
Sasa Asante sana. Hebu sikiza nayo Qur'an nasemaje? Inaitwa Qur'ani, hii ni Qur'ani. Umejibu vizuri kabisa, na mimi ningekuwa na zawadi ningekupa 51 56 Alkarimu, 51 56 51 56 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Na wewe umesema kwamba kusudi la Mungu kuumba wanadamu ni kuabudu. Na Mungu katika Qur'an amesema pia vile vile umetuma kwa sababu ya ibada.
kumwabudu.
Sasa mzee wangu, kwa hivyo Mungu ametuma katika swala la ibada. Kwa hivyo nafurahi kutoa muda wako, na muda wetu ndio umekuwa mdogo, lakini tungependa tuweze kujadili kesho, tuje tutakupata hapa tena tuzungumze mawili matatu,
Kama itawezekana, Mwenyezi Mungu akijalia, akijalia.
akijalia, katika majaliwa yake Mungu.
Lakini sasa ningependa kwanza tuanze kujua Mungu aliumba binadamu wa kwanza akamweka wapi?
Kwanza kabisa
Katika Biblia kuna there is that proof ya kuwa binadamu wa kwanza ama imani, kuzaliwa kwa kwanza kwa imani na kuumbwa kwa binadamu aliumbiwa katika nchi ya Iraq.
Ndio.
That is the paradise. That where paradise was. Kusudi naweza prove that kwa vile katika Biblia inasema katika ile nchi, katika ile ardhi ambao waliwaomba kulikuwa na mito mbili ambao ilikuwa imeseparate the garden of that Eden of God, Garden of Eden.
Napata.
Ilikuwa Euphrates and Tigris. Ukiangalia katika geography ama katika umbo wa nchi kama vile dunia aliumba, ile nchi ambayo inapatikana hizo rivers mbili ambazo zimeseparate that garden ni Iraq, Tigris and Euphrates.
Ndio. Basi na hayo, kwa hayo na mengi zaidi tutakutana na mzee wangu siku ya kesho na kuweza kujadili kuhusu habari hizo, kwa maana imani yetu Waislamu ni kwamba janna ama pale walipoishi Adam katika shamba la Eden, hatujui mahala popote ilipo, kwa maana Mungu Adam na Hawa walipokosea, Mungu aliwateremsha katika dunia, na kama mzee alivyosema ni sehemu za Iraq ama sehemu za kuna mito mbili zilizopitana, ni sehemu hapo ni duniani, na sehemu hiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimweka Adam na Hawa ilikuwa si hapa duniani, ilikuwa ni katika shamba la Eden, ambapo kwamba kesho tutakuwa na ufafanuzi zaidi na kujua zaidi. Kwa hivyo mtazamaji wangu usikose kesho kuangalia katika YouTube yetu ya Koech Abubakar Dawa Kenya, utaweza kupata habari hizi na zaidi. Na alhamdulillah, kile nadhani kukutana na mzee wangu ambaye kwamba nimemwona ni msomi kwa kiasi cha haja. Mzee ulisema anaitwa nani?
Kamau John.
Kamau John. Kwa hivyo bwana John, mimi nakuaga kwa amani, na kwa wale ambao kwamba wanatutazama katika kupitia chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa YouTube, tunazidi kuwashukuru na tunazidi kuombea Mungu, inshallah Mungu awafungulie kila la kheri na awafanyie wepesi, na tunazidi kuomba misaada zenu ili kuweza kuendeleza ujumbe huu kuwafikishia watu ambao kwamba wako katika miji na vijiji na vitongoji sehemu mbalimbali katika nchi yetu, katika Jamhuri ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya. Inshallah, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.